And there's something nilikuwa nasikiliza jana na wakasema ya kwamba jamani, huwa tunasema kwamba when you get into a relationship you need to be a faithful guy, you need to be a faithful woman. Lakini akawa wanasema ya kwamba baadhi ya wale ambao walikuwa nawasikiliza jana wakasema ya kwamba kama unataka mtu faithful, don't look for a rich man. Pesa haikujagi na kitu ambacho kinaitwa being faithful. Wakati ambapo unataka mtu ambaye hana kakitu, hujatajua huyu ndo ako faithful. But when you are dating someone who has chums, mtu ambaye ako na kakitu, hakunaga kitu kama faithful na mtu ambaye ako na kakitu ama mtu ambaye ako na pesa. And it got me thinking ya kwamba by the way kuna kaukweli fulani. Wakati ambapo pesa imeingia na faithfulness, hakunaga kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Wanasema yani haziwezi kuwa kwenye the same WhatsApp group.
Yeah.
Pesa na uaminifu. Kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba gari na usherati zote ziko barabara moja, na mtu mwenye gari ni mtu ambaye anacho tayari, si ndio?
Kabisa. Lakini mimi wajua kidogo
Yani huyo jamaa ningemuona ama ungenipa namba yake ningemtumia kitu. That's a valid point.
Ah, no.
For real. By the way, faithfulness haipo.
No. Yeah.
Unajua pesa, watu sema pesa shetani. Ukweli, si ushaisikia msemo?
Yeah.
Pesa shetani.
No.
Na inakuconvince na kusukuma mambo kwa kumfanya mambo fulani. Na it's true yani, for a woman you can be very rich and faithful.
Yes.
But for a man, kukuwa na hela, kukuwa na hela and faithful haziwezi kuwa kwa the same WhatsApp group hata siku moja.
No. No. Yes. Says who? I know a lot of rich people out here who are very, very faithful. Jimmy Wanjigi.
Me, I don't like mentioning names. I know.
Okay.
I don't, unajua Unajua sasa hiyo ukisema hivyo utaanza kuniambia, Nianze kukwambia huyu alifanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Hutaki kutaja majina. Si unaona tu. Okay, sawa. Okay, Wacha mimi nijitaje. Niko na kakitu kidogo. Na mimi I'm a faithful man.
You are joking, unajua.
No, I'm not joking. I'm telling you the truth.
Unaongea like a joke.
No, I'm telling you the truth.
You are not faithful. You cheated this weekend. You are not faithful. Bro.
I cheated with who? I was with you this weekend, my brother.
Na ukaniacha ukaenda Utawala. Utawala ni kwako. You want me to speak the truth.
And who told you?
Na mimi sitaki kusema stories zako.
And who told you I'm cheating nikienda Utawala?
Ulikuwa unaenda kwa shosho yako. Unaelewa? Mimi nataka
No, hapana ndugu yangu bwana, hapana.
Si ndio nakwambia.
Si unaweza, si labda mtu wangu anaishi Utawala. Kwani unajua mtu wangu anaishi wapi? Unajua mtu wangu anaishi wapi? Anaishi wapi?
Anaishi Ngong. Ni Lang'ata I mean. Si ndio?
We nawe.
Shida ni unajua mimi nimekwambiaje usilete mifano. Kwa sababu ukileta mifano itabidi niongee kucounter ile mifano. Unaona, ndio maana sitaki utaje mfano. Nataka tuongee kijumuiya. Na wewe mwenyewe unajua uhalisia vile hali ilivyo.
No.
Haki ya nani?
No, no, No.
For sure, for real.
I beg to disagree, my brother.
Mara ngapi umesikia utakuwa na yeye, muishi na yeye vizuri, lakini akipata unaambiwa pata pesa za mume wako.
ujue tabia wako,
Na kosa pesa ujue tabia za mkeo.
za mke wako.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo ukipata pesa ndo tunaelewa tabia zako, na mara nyingi like 99.9% inaweza kuwa kuna kama 1% labda ambao labda wanaweza pata na isiwapinde. Lakini tuende for the majority. Si ndio?
Okay.
Majority ni kwamba ukiwa na fulusi.
Yes.
Mimi mwenyewe nitasema for example tu, mimi mwenyewe nikiwa na pesa situlii.
Unataka kuzurura.
Sipati mtulizo, yani ati nimekaa tu pale mama watoto na watoto nakuta hawa wacha wapige masaa yao matatu, wanunulie mapizza pizza, alafu ni watoke niende burudani. Unaelewa? Unanisoma?
Nakusoma.
Yaani, hiyo ni nature ya lot of guys.
Nakusoma vizuri sana.
Yani, akiwa na hela yani ata control, maintain, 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 maintain.
Yeah.
So it's a fact that faithfulness and riches ama faithfulness and money don't go hand in hand.
No.
Yani either ukiwa na pesa huwezi kuwa mwaminifu sana kama mwanaume sana sana. Wacha niweke in the gender of a man.
Yes.
So wewe mtoto wa kike, an advice, a simple advice.
Ukipata pesa as a man. Yeah.
Wewe as a lady, if you want to get a relationship and you want a faithful man, a faithful guy, jamani,
Yeah. Tafuta mtu ambaye kidogo pesa haijaingia.
Lakini pia ukipata yule mwenye pesa na anaweza hata kuwa faithful, lakini kama anakupenda hata kuonyesha. Yes, kama he loves you, every man cheats, but if he loves you, you will never know.
Hebu come tubonge. Hello, good morning.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Chunguli.
Kabisa, napenda unavyoiita kabisa. Unaona nini Sugar Boy? Sugar Boy, songea microphone vizuri.
Nimeisongelea chungli.
Tabia ni ngozi, wasemavyo Waswahili Uswahilini.
Ndio.
Awe ana hela awe hana, tabia ni zake. Kama ako tu na hela, kama anakupenda atakupenda hivyo tu. Ushaona? Kwa hivyo haimaanishi ati mwenye pesa, mwenye hela, upendo unatoka ndani ya roho.
Sio kupenda, unaona kupenda, nitakupenda lakini nasema uaminifu kwamba I'll not be hapa, sitakuwa na jicho la nje.
Si ndio
Yaani kivyovyote ukiwa na pesa una Ehe.
Ndio maana nilikuwa naenda hapo. Sugar Boy, nisikiliza nikwambie bwana, unani uwe?
Niambira.
Unani uwe?
Niambira.
Mbona bisha bisha sana uwe? Naamba nakwambia hivi. Hii kitu lazima itoke kwa upendo ndio ukuje na jicho la kando. Unajua kama sina upendo, jicho la kando nitaliweka tu. Lakini kama nakupenda nitaangalia mbona niende nje.
Kabisa. Haijalishi kuna pesa ama hakuna pesa. Asante Chunguli, thank you. Hello, good morning.
Zullynashugaboy.
Yes sir.
Inakuwaje wanangu?
Safi kabisa kijana mdogo.
Huyu ni kijana mdogo Henry wa Murang'a.
Ehe.
Sasa upande wa kwangu mimi naweza kubaliana na Sugar Boy. Time yenye pesa haiko utapata mtu ametulia. Na mama watoto, lakini pesa ikipatikana, atakaa na mama watoto masaa 2 hapo Murang'a.
Asante.
Sasa mimi nakubaliana na Sugar Boy kabisa.
Kwa mpigo.
Tuko mbele pamoja. Hello, good morning. Where are the ladies, by the way? We need to speak to you too. Hello.
Hello.
Yes sir.
Hello, Sugar Boy.
Yes.
Bushere.
Bushere muno.
Habari ya mstudio na Zuli.
Studio kuko salama, tuambie maoni yako mwami.
Tonishi mwitu mwere kameka kaunti. Sasa mchie pesa ndio inaleta shida.
Eh?
Mtu aike akukaliki pesa, pesa, haki pesa.
Aki pesa ni mbaya.
Yeah, pesa niko tu nyuma yako.
Kwa mpigo tena zaidi.
Hello, good morning.
Good morning, Radio Maisha.
Yes sir. Wacha tumpishe Samamani atuletee habari za sasa. Tukirudi tutakuwa tunazidi kupokea simu ya kwako.
Yaani labda tu sentensi moja Samamani. Sentensi moja tu yako. Wanasema jamani, ukiwa na pesa ni ngumu yani kukuwa faithful. Yes, it's hard as an anacheka. Mbunge wa Gaza anacheka. Utatoa sentensi ama tubaki na hicho kicheko tujaze?
Hivyo.